Sin.
Nilipoombewa uvimbe fu.
When I was prayed for, the swelling went away
Hata mkutano haujaisha uvimbe umeenda.
before end of the crusade.
Ndio niliapa kule moyoni, mji huu sitoki, Mungu huyu wa mwanzilishi atakuwa Mungu wangu nikimuomba siku zangu zote za maisha.
Then I vowed in my heart that I will not move out of this home. God of the founder will be my God. I will be praying to him.
Ndio mpaka leo bado nikimkiri yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha.
And I continue confessing him that he is Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hafanyi kazi na wasioamini.
He does not work with those who do not believe.
Wasioamini wamewekewa njia nyingi za kufuata, lakini waaminio kwamba Yesu ni Bwana na wakatae dhambi na watubie dhambi zao walizofanya, Mungu atafanya kazi na wao, maana yeye anafanya kazi na waaminio na wajitengao na uovu.
Those who do not believe have many ways to follow. But those who believe that Jesus is Lord and they refuse sin and they repent the sins they committed, God works with them because he works with those who believe and those who separate themselves from sin.
Anasema yeye hakemei, anawapa wote.
He says he does not upbraid, he gives to all.
Kukemewa kukiweko, angalia vizuri sana.
When you are upbraided, look so keenly.
Tusomee tena hapa.
Read that once again.
Anasema akusamehe maovu yako yote, tena akuponya magonjwa yako yote.
He says he forgives you all your iniquities and heal you all your diseases.
Wanadamu wa dunia hii leo hawatafuti msamaha wa dhambi.
People do not seek for forgiveness of sin now.
Haleluya.
Hallelujah.
Walienda wapi? Walikanyaga misitu gani? Wewe uombe wapone, basi waende shughuli zao.
Wherever they went, the bushes they went to, you just pray for them, they be healed.
Lakini tunamshukuru Baba mwanzilishi kwa alipopewa ufunuo huu.
But we thank the founder father for he was given this revelation.
Haleluya.
Hallelujah.
Na uzima ujao, uzima unaoupata maana umesamehewa dhambi, huo ni uzima wa hakika, hauondolewi na mtu, maana umetoka juu kwa Mwenyezi Mungu.
And the life that comes, the life that you get because you've been forgiven of your sins, that the forgiveness that is sure, it is not taken away by any, because it has come right from above.
Sili imepigwa na Bwana Yesu Mungu.
It is a seal that has been put by God.
Sasa ukishapigwa sili umepata, anakuambia usirudie dhambi tena.
So after it has been sealed for you, he says, do not go back to sin.
Maana ukirudia dhambi, makubwa zaidi ya hiyo shida yanaweza kukupata.
Because once you go back to sin, greater things than that problem might come upon you.
Tusomee hapo.
Read unto us,
Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote.
who forgiveth all thine iniquities, who healeth all thy diseases.
Haleluya.
Hallelujah.
Akusamehe maovu yako yote, alafu akuponye na magonjwa yako yote.
Who forgives all thine iniquities and healeth all thy diseases.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa yote.
Surely all of them.
Ndio kazi iliyomleta Bwana Yesu.
That's the work that brought the Lord Jesus to those who believe.
Hawaaminio lakini. Haleluya.
Hallelujah.
Ishara hizi zinafuatana na wale waamini.
These signs follow those who believe.
Aaminie hafichi dhambi, aaminie haoni aibu.
He who believes does not hide sin. He who believes does not feel ashamed.
Haleluya.
Hallelujah.
Aaminie anakuonyeka, na kama anaona nguvu ya kutoonyeka iko ndani mwake, anarudi nyuma,
He who believes receives reproof. And if finds that there is a force of not being rebuked, he goes back.
anatafuta kutaka, anataka kuonyeka, kutaka, anataka kufundishika, lakini hakuji.
And 6, I truly want to receive reproof. I want to be teachable, but it's not coming.
Kwa nini?
Why?
Anajua kuna laana hapa, kuna mtu ambaye hastahili umupinge onyo lake,
I know there's a curse. There's someone whom I should not have opposed,
ulimchukia na amekuonya ya kukuokoa.
and you hated him because he had warned you.
Aidha ni baba au mama au baba mlezi.
Maybe your father or your mother or your foster father.
Haleluya. Ndio kokote uendako utaona mtu akuonyaye anakuwa adui kwako.
Hallelujah. So wherever you go, you find that one who wants you becomes an enemy to you, so that you do not accept to be saved.
Lengo usije ukakubali ukapona, maana laana huandama mtu kokote anakoenda.
Because a curse pursues one wherever he goes.
Hata umeajiriwa
Maybe you are employed,
kazi na mkubwa, anakusahihisha kazi, unasikia unachukia.
you have been employed by a boss, and he's correcting you and you feel like hating him.
Amen.
Amen.
Huwa mtu si yeye, ni nguvu ya dhambi inakaa ndani mwake.
It is not usually you. It's the force of a sin abiding in you.
Kule kusema ndio nisamee, anaona aibu.
Saying, I'm sorry, forgive me, he feels ashamed.
Anategemea ujuzi wake na masters yake.
He believes in his skills and his education level.
Masters yako unayo, lakini huyu ana masters ya kuheshimu wazazi.
You have a master's, but he has a master's of honoring parents.
Ana heri kutoka tumboni, aliheshimu baba na mama, ijapo ana elimu ndogo, lakini ana heri kutoka tumboni.
He has the blessedness right from the womb. He honored his father and mother, though he's not as learned, but he has the blessedness right from the womb.
Aliwaza kampuni, Mungu akafanya mlango.
He thought of a company and God made a way.
Lakini wewe utaona mtu kama huyu siwezi kumsikia,
But you find that I cannot listen to such a person because you have a curse.
maana una laana. Hukusikia director wa kwanza ni baba na mama.
You did not receive the first director, who is your father and mother.
Haleluya.
Hallelujah.